Kwa haraka haraka nikwambie, kwa sababu muda hautoshi, nikwambie mambo ambayo unapaswa kuyafanya ujanani. Walau hata matano tu, halafu tuishie hapo kwa leo. Jambo la kwanza, mjue sana Mungu. Hilo ndo la kwanza. Yaani mjue Mungu. Usikubali kuokoka tu na kujua notes za kanisa lenu na taratibu za ibada tu. Invest in knowing God. Kama kuna vitabu vya kiroho soma. Roho Mtakatifu, sijui sadaka, maombi, mifungo, sijui nini, yani kila kitu utakatifu, wewe soma. Make sure kila hengo ya Ukristo walau una crew, hata kama hutaki kuwa mhubiri. Hiyo ni hatua ya kwanza ya muhimu sana ya kuja kuwa mtu wa maana mbeleni. Kwa nini? Watu wamjuao Mungu ndio watakao kuwa. Isha sema hii ni prophecy. Tumeshaona ile Danieli 11:32. Maana yake kama hujui Mungu utakuwa dhaifu. Kama hujui Mungu utakuwa wa kawaida. Kama hujui, yani ishasemwa, yani kuna mwingine anakuambia hebu niambie baba nifanye nini nifike mbali? Ni rahisi, mjue Mungu. Watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makubwa, kwa sababu Mungu anawabackup wanaomjua, sio wanaomzungumzia, sio wanaomsikia, wanaomjua. Yoshua anayemjua Mungu ndo alizungumza na jua likasimama, kwa sababu Mungu mwenye jua anamjua. Hujanisikia vizuri. Musa anayemjua Mungu ndo aliambia bahari, alinyosha fimbo bahari ikagawanyika, kwa sababu bahari ya Mungu, huyo Mungu mwenye bahari anamfahamu Musa. Sio kama unanielewa. Yesu mwenye uhusiano mzuri na Mungu ndo aliita maiti iliyokaa kaburini siku nne ikaja, kwa sababu anayeshikilia uhai ni rafiki yake. Baba, ninakushukuru kwa sababu umenisikia na ninajua kwamba unanisikia siku zote. Unaona Yesu anachokizungumza Yohana 11:40 hadi 44. Ana mahusiano na Mungu, anajua kama Mungu anamsikia siku zote. Sio huwa anamwamini, huwa anamsikia, wanaongea. Alafu anasema kwa ajili ya hao wajinga wajinga walioko hapa, basi nimeamua kuomba tu ili wasije akasema ni Freemason. Alafu akasema Lazaro, wewe tumeshaongea na anayeshikilia nani switch, wewe njoo tu, acha mambo yako. Unagundua watu wanaomjua Mungu ndio ambao wana uhakika wa kufanya mambo makubwa, ndio wana uwezo wa kuleta utofauti. Ukisoma habari za kina Shadrach, Meshach na Abednego, ni watu wanaomjua Mungu. Moto umeshawashwa, umekorezwa mara 7, mtu anasema tuingizeni tu, msipoteze muda. Labda mlikosea, ilikuwa bahati mbaya, safari ikipiga inamena. So, una akili. Sisi tunamjua Mungu ambaye ni moto ulao. Kabla ya huu wa kawaida uliochochewa, yeye ni moto. We associate with fire from then. Uhusiano wetu na moto ni wa kawaida. Tunahusiana na Mungu ambaye ni moto ulao. Huu wa kwenu wa kibinadamu hata muuchochee ngapi haufikii yule tunayehusiana naye. Ndio maana walipowaweka kwenye moto, moto ulikuwa kama, Biblia inasema hata harufu ya moshi, kwa sababu wanahusiana na moto kitambo. Unawaweka kwenye moto, unawekea kwenye eneo lao la kujidai. Are you there? Naongea na mtu mndani. Hilo ni la kwanza. Kokote unataka kuwa mfanyabiashara, unataka kuwa kiongozi, unataka kuwa mhubiri, invest in knowing God. Hilo ni la kwanza.